Karibu katika simulizi hii fupi ya maisha inayoitwa Barua ya Kifo. Simulizi hii imeandikwa nami Robbyson Simulizi Tanzania. Unaweza kunipata kupitia nambari 0755090082. Tujumuike sasa katika mkasa wetu wa maisha. Kwenye maisha usipende sana kujikweza kwa walau chochote ulichonacho. Kumbuka dunia ni duara na mara zote yazunguka. Naam, tuwepo sasa kwenye mwanzo simulizi yetu. Mpendwa Jackson, ni mimi wako mpenzi unipendaye kwa dhati, ni mimi yule huba na tunu wa maisha yako, ni mimi yule sukari wa moyo wako pia, na pia ni mimi yule mtarajiwa mke wako. Naikumbuka ahadi yako ya kuwa utakuwa nami kwa miaka yote mpaka kifo pale kitakapotutenganisha. Naifurahia ahadi hiyo, naifurahia ahadi hiyo, ila umetuahidi wangapi? Kwa nini unapenda kupima mioyo ya wanawake? Jackson, nakuuliza wewe, kwa nini unacheza na hisia za wanawake? Jackson, nakuuliza wewe. Lengo na dhumuni ya barua hii ni kukutaka uelewe hili Jackson. Wewe ni mwanaume mwenye tamaa sana na wanawake, ila unachojisahau ni kuwa wanawake sisi ni viumbe dhaifu ndiyo, na pia ni hatari sana. Bila shaka umechezea wengi na kuwaacha huku ukiwadanganya kuwaoa, ila ulisahau za mwizi zina 40 yake, ukasahau kuwa na yako ingelifika. Nilisubiri sana sikukutana nawe Jackson, na kwenye nia hapana njia Jackson. Nimekupata sasa, unanifahamu vizuri Jackson. Nafahamu upendo wako kwangu ni wa uongo tu. Natambua kila kitu kukuhusu wewe. Naitambua kazi yako na sio hiyo ulioniambia kwa nia ya kunirubuni. Kila kitu ulichokuwa unanidanganya Jackson, mimi nilikuwa nakijua, ila nisifike mbali sana. Nikupe muda ukisoma barua hii vizuri, na labda utanijua mimi ni nani, na pia nipo hapa kwa kazi gani. Siku ya kwanza kukutana nawe Jackson, maeneo ya fukwe za bahari ya Hindi huko jijini Dar es Salaam, nikiwa matembezi, si kweli kwamba nilikuwa mwenyewe kama nilivyokujuza, na si kama sikuwa na kampani siku hiyo kama nilivyokuambia. Na hata jina langu mimi siitwa Shanoro kama nilivyojitambulisha kwako, bali mimi naitwa Salome, na si mzaliwa wa Dar es Salaam kama nilivyokuambia. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha Jackson, na si kweli kwamba mimi nilikuwa jijini hapo kwa mjomba wangu kama nilivyokudanganya. Nilikuja jijini Dar es Salaam kikazi. Nasikitika kuwa hukuwahi hata kupeleleza hili. Ulipuuza na hukuwa na shida kulijua hili, kwani wewe ulichojali ni tamaa ya mwili wako tu, na wala sikunijua mimi ni nani. Ulinipa pesa nyingi sana Jackson, ili tu utimize nia na lengo lako la kuuchezea mwili wangu, kama ulivyozoea kuwachezea wanawake wengine kwa pesa zako. Umbo langu zuri lilikutia uchizi na ulijawa na uchu wa mapenzi. Hukuwa na nia ya kunioa kama ulivyonidanganya. Mihayo yote niliyatambua mapema sana kabla ya hata wewe kuja kunifuata pale ufukweni. Siku ya pili kukutana nawe pale Mlimani City, sikuwa peke yangu pia kama nilivyokujuza. Nilikuwa na rafiki zangu wawili ambao walikaa meza yetu ya pembeni wakitutizama bila wewe kujua lolote. Na baada ya kinywaji uliniomba kwenda kulala na mimi utimize haja ya mwili wako. Sikulipinga hilo ndiyo, kwani kama sheria za kazi zetu ziliruhusu hilo. Kabla hatujaamka pale na kuanza kuelekea gesti, hukuwa maanani kuwatizama wale mabinti, kwa nini waliondoka wakitutangulia mbele yetu. Na wakati tukiingia gesti, mmoja kati ya wale mabinti tuliokuwa tunatoka nao kule baa alikuwepo mapokezi. Naam, hukuligundua hilo pia. Na yule aliyetongoza kuelekea chumba cha gesti hakuwa mwingine, alikuwa ni mmoja kati ya wale tuliotoka nao kule baa.
Na chumba kile tulichoingia kilikuwa ni chumba maalum, chumba maalum tulichokiandaa kuitimiza kazi yetu. Na wakati tumeingia chumba cha gesti hiyo, hukupepesa macho popote pale. Zaidi wewe ulikitazama kitanda tu, kitanda ulichokiamini kuwa ndio kilikuwa mahususi kwa kutimiza lengo lako. Hukujua ulikuwa unajitupia mwenyewe ndani ya korongo refu sana, korongo la umauti. Kwa haraka zako za kuwahi kunivua nguo, ukajitupia kitandani na kunivuta pia. Ulichokuwa umekusudia kukifanya kwa muda huo, kidogo huruma ya kike ilinishika, nikakushauri utumie kinga, lakini kwa uroho wako wa ngono hukunisikiliza wala hukunitii. Ukajibu kwa jeuri kuwa upo salama nisijali. Ukasahau kuniuliza kuwa mimi pia kama ni salama. Tulifanya ulichotaka, na baada ya kutosheka uliniaga kuwa una mahali ulipaswa kuwasili kwa ajili ya majukumu yako ya kiofisi. Sikuwa na kipingamizi, kwani pia ilikuwa nafasi nzuri kwangu. Uliniachia pesa nyingi sana, huku ukiniahidi kuwa tungeonana kesho. Wakati ukitoka, ulipishana na kijana aliyekuwa amevalia suti nyeusi na miwani ya macho. Mlipamiana, na alipokupamia makusudi alikuwekea karatasi mfukoni mwako. Ukulijua hilo pia. Uliendelea kutoka haraka ukiwahi nyumbani kwako na sio ofisini kama ulivyoniambia. Nyuma ulivyoniacha walikuja wenzangu, na kisha tulinunua vinywaji na kunywa wote kwa pamoja, huku tukijipongeza kukamilisha kazi yetu tuliyoisubiri kwa muda mrefu sana. Jackson, nikukumbushe jambo Jackson. Chumbani wakati tunaingia, ulisahau kutizama meza yetu ya jirani iliyokuwa na urembo wa maua mazuri na ya kupendeza. Pale ndipo ilitegwa kamera iliyoturekodi mwanzo mwisho tukifanya tulichokifanya. Tulivyomaliza kusherekea na wenzangu, tulifanyia usafi ile video na kuingiza kwenye kompyuta zetu za kazi. Picha nyingi za uchi nilizitoa vizuri zikikuonyesha mwili wako wote. Tulizitoa kopi na kuzihifadhi. Tizama vizuri ndani ya bahasha hiyo, utaziona na fungua simu yako, kuna video tumekutumia muda huu. Kwenye kumbukumbu zetu zote mimi nawe, napenda kukaribisha kwenye maisha uliyochagua mwenyewe bila kujua. Ulikichuma kwa uroho wako wa ngono Jackson. Jackson, mimi ni mwathirika wa gonjwa hatari la ukimwi, na sina muda wa kuendelea kukuelezea mengi, ila tambua ni kujuze ya kuwa mimi namfahamu mke wako vizuri, tena vizuri sana, na hata picha yake ukitaka nikutumie nitakutumia. Alikadhalika watoto wako watatu. Mr. Jackson, mimi ninakufahamu kwa takribani miezi 7 mpaka sasa. Ni mara nyingi sana nilijipitisha mbele yako, lakini hukuwa na muda na mimi. Pia niliamini ipo siku moja ungeingia kwenye 18 zangu, na tayari umeshaingia Jackson. Cha kufanya sasa, kabla masaa 2, mitandao yote ya kijamii na zaidi mke wako watakwenda kuishuhudia video yako ukifanya uchafu wako pamoja nami. Kinachotakiwa ufanye ni kuandaa shilingi milioni 60 na kuzileta pale darajani, daraja la Mkapa, kesho majira ya saa 6 mchana. Ukichelewa zaidi ya hapo na usipofika na mzigo wetu, kitakacho kutokea utajutia baadaye. Na ukiona ni bora uende kituo cha polisi, sawa pia fanya hivyo, ila ulimwengu wote utakwenda kuuona uchafu wako. Sasa fanya haraka sana na usinipigie kwenye namba yangu, maana ile haikuwa namba yangu, ilikuwa namba ya kazi. Mwongozo utapigiwa simu kwenye nambari hizo. Tizama kwenye mfuko wa koti lako ulilovaa usiku wa siku tulikutana gesti, ambapo kijana yule alikupamia aliziweka kwenye koti lako, na kisha utapiga kupata maelekezo zaidi ya kufikisha hiyo pesa. Kumbuka una masaa machache kuifikia kesho, kabla mitandao yote kuchafuka kwa picha na video zetu mimi na wewe. Mimi sipo Dar tena, nimesharudi kwangu. Na kingine ningetaka kukukumbusha, kesho baada ya kufikisha mzigo huo, usisahau kuambia watakaopokea mzigo huo wakupe karatasi nyingine.
Ndiyo, wakupe karatasi, nitawapa mimi, na hapo ndipo utaelewa maana nyingi sana nilizokwisha kukuambia hapo awali. Kwa heri na hongera sana Jackson, una mke mzuri, ila utamponza kwa ujinga wako. Kwa heri ya kujuana nawe Mr. Jackson. Picha na mikanda yote chafu utakabidhiwa kesho ukishakabidhi pesa hiyo. Mr. Jackson alikuwa akitetemeka sana baada ya kupata barua ile ambayo ilikuwa imeweka wazi kila kitu kuhusu kitakachokwenda kumkuta mbele yake. Haraka haraka akatoka ofisini kwake na kuwasha gari kisha kuelekea mahali alipokuwa anaishi na familia yake. Kengele ya hatari ilikuwa ikigonga vyema kichwani mwake. Alihisi huenda na familia yake itakuwa katika matatizo, lakini alipofika nyumbani alishangaa kumkuta mke wake hana hili wala lile. Aliendelea na shughuli zake za nyumbani. Jackson akawatazama wanaye waliokuwa wanacheza kwa furaha bustanini, roho yake ikamuuma sana. Akarudi kwenye gari lake na kutoka kwa spidi sana bila hata kuongea chochote na mke wake. Safari ndefu ilimchukua Jackson akielekea nje ya mji kidogo, mahali alipokuwa mganga wake wa kienyeji aliyemwamini sana. Alipofika akamwelezea yote mganga wake na kumwonyesha barua ile. Mganga akasikitika na kumwambia, pole sana Jackson, kuna njia nyingi sana za kufanya kazi na kila mtu hujiwekea ulinzi kwenye kazi zake kama ulivyo wewe, na ndiyo maana hata nawe huja hapa kila wakati kusafisha njia zako za kazi. Wewe cha kukushauri, hata kama wangelitaka milioni 100 ingekubidi uwape au ukubali picha zako kuzagaa na kulichafua jina lako. Pia mke wako hatavumilia, atakuacha. Kwa nini unasema hivyo mzee? Kwani huwezi kunisaidia? Alihoji Mr. Jackson. Hapana, siwezi kusaidia kijana wangu. Watu hao wamejipanga sana, wana mganga mwenye nguvu mara sita yangu na yupo nje ya Tanzania hii, na pia watu hao hakuna kazi wanaofanya zaidi ya hii. Wewe nenda wakabidhi hizo pesa, watakuacha huru, watakuacha huru kabisa. Alimaliza kuzungumza mganga yule, Mr. Jackson akafadhaika sana. Wakaagana. Muda huo usiku ulikwisha anza kuingia. Mr. Jackson akawasha gari lake na safari ya kuanza kurejea mjini tena ikaanza, akiendesha gari kwa kasi sana. Muda ulikuwa unasonga kwa spidi ambayo Jackson hakuwahi kuifikiria. Huenda kutokana na barua ile ndio ilimfanya aone muda na kwenda vile. Usiku kucha kulala wala kurejea nyumbani kwake. Akatafuta hoteli na huko akakesha akiwa macho bila ya kupata hata lepe la usingizi, mawazo akikiandama kichwa chake. Alfajiri ya siku iliyofuata saa 11 na dakika zake 40 ndiyo Mr. Jackson alipata usingizi uliomchukua masaa mengi kabla ya kuja kuamshwa na simu yake iliyoita. Mr. Jackson akaamka na kuitazama namba iliyompigia ilikuwa ni ya nani. Alipojua ni mke wake akaipuuza na kwenda moja kwa moja mpaka bafuni, akajimwagia maji na kupunguza uchovu. Akiwa anatoka bafuni alisikia simu yake ikiita tena, akapuuzia na kujua atakuwa ni mke wake. Akabadilisha nguo zake na kuifuata simu ambayo ilikuwa ikiingiza ujumbe mfupi. Akafungua ujumbe ule na kukutana na message iliyokuja na namba ngeni ikisomeka, tunakusubiria masaa 2 tu, kifuatacho utajutia. Ujumbe ule ukamnyima raha na kumkurupua pale alipo. Aliitazama saa ya ukutani iliyosomeka sasa ni saa 4:12 asubuhi. Haraka haraka akatoka hotelini hapo na kukimbilia moja kwa moja ilipo gari yake, akaiwasha na kutoka kwa kasi sana hotelini hapo ambako alielekea moja kwa moja mpaka benki. Akaingia benki na kuagiza kutolewa shilingi milioni 60 kutoka kwenye akaunti yake mwenyewe. Kuna mahali alihitaji kuzipeleka, ndio neno pekee alipoulizwa bosi, mbona unatoa hela nyingi hivi? Mfanyakazi wa kike aliyeitwa Pendo akamfahamisha kuwa akaunti yake ya benki ilikuwa na milioni 60 hiyo hiyo na 200,000 tu. Mr. Jackson alizidi kuchanganyikiwa na kuhisi huenda watu wale walijua kabisa akaunti yake ilikuwepo na shingapi, ndio maana walihitaji kiasi kile.
Hakuwa na budi, akaitoa pesa yote ile na kuifungia kwenye begi, kisha kuondoka kwa kasi mpaka darajani hapo. Alipoelekezwa kwa barua aliyotumiwa, akatizama saa yake ya mkononi ambayo ilimuonyesha zilibaki dakika 10 tu kuifikia saa 6 mchana. Akaona apaki pembeni na kusubiri saa 6 kamili ifike, lakini kabla hajafanya hivyo, gari nyingine aina ya Subaru nyeusi yenye vioo vya tinted pia ikapaki mbele yake. Wakashuka wanawake wawili wazuri waliovalia vimini vyekundu na top nyeusi, kama vile mwanadada Salome alikuwa amevalia vile kwa mara ya kwanza kukutana naye. Warembo wale wakaja moja kwa moja mpaka ndani ya gari lake na kumwamuru alifuate gari lile ambalo liliondoka kwa kasi sana maeneo yale. Mr. Jackson naye akaondoa gari lake kwa mwendo ule ule mkali kulifuata gari hilo. Baada ya mwendo mrefu kidogo, gari lile likapaki mahali tulivu sana ambako hapakuwa na makazi ya watu. "Kaka, tupe mzigo wetu," aliongea mmoja wa wale warembo waliokuwa ndani ya gari hilo. "Sawa, mzigo huwa hapa. Na mimi mzigo wangu uko wapi?" aliuliza Jackson, akimaanisha mikanda yote ya rekodi pamoja na picha alizoambiwa. Akakabidhiwa alichotaka, ambako alipewa flashi moja na picha 10 zikimwonyesha yeye na Salome walichokuwa wakikifanya. Akakabidhi begi lile la pesa, kisha akaulizia kuhusu barua aliyosema atapatiwa. Mmoja wa wanadada yule akacheka sana na kisha akamwambia, "Barua yako tuliambiwa tukupe ni ngono. Je, unahitaji tukupe?" Alimaliza mwanadada yule huku akimwangalia Jackson kwa jicho la mahaba. Jackson hakuongeza neno mpaka mabinti wale walipotoka na kuelekea ndani ya gari lao. Kisha mmojawapo akageuka na kumwonyeshea karatasi ambayo aliitupa chini na kuingia ndani garini. Kisha gari likaondoka eneo lile kwa kasi sana. Mr. Jackson akashuka ndani ya gari lake na kwenda kuichukua karatasi hiyo, akaifungua kwa pupa na kuiangalia ndani. Cha kushangaza, alikutana na noti moja ya shilingi 10,000 iliyoandikwa karibu tena. Mr. Jackson alikunja ndita kwa hasira na kuitupa karatasi ile na noti yake pia. Kwa hasira akaingia ndani ya gari na kuondoka mahali pale kwa kasi, akiwaza maana ya karibu tena ilimaanisha nini. Akaichomeka flashi ile kwenye laptop yake iliyokuwa ndani ya begi. Akashangaa kukutana na video ya Salome akicheza mziki. Kisha sauti ikasikika ikimwambia karibu tena. Akajaribu kutafuta video nyingine, lakini cha ajabu ilijirudia ile ile. Shit, ina maana wamenichezea mchezo, aliongea kwa hasira Jackson. Mwisho akakumbuka nambari ile iliyomtumia ujumbe akiwa hotelini, akaipiga nambari ile. Majibu aliyoyapata yalizidisha huzuni zaidi. Namba ya mteja unaipigia haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena. Ilikuwa sauti ya mhudumu wa mtandao akiongea. Mr. Jackson akakata simu kabla hajamaliziwa sentensi ya baadaye. Mr. Jackson akaendesha gari kwa kasi sana huku akilia kwa uchungu. Video hajapewa, pesa ametoa, na pia bado wamebaki na video hiyo. Namba zao hazipatikani, benki hana hela tena. Nyumbani atamweleza nini mke wake? Ndugu msikilizaji, jaribu kufikiri sasa, ni wewe ungemweleza nini mke wako? Alikuwa mawazo yaliyomfanya Mr. Jackson ahisi kichwa kumpasuka kwa hasira. Akiwa anaendesha gari kwa kasi sana, hakuwa akitizama mbele kwa umakini. Alihangaika kuangalia video ile iliyomwonyesha Salome akicheza na mwisho kumwambia karibu tena. Kuja kutahamaki, alisikia sauti ya honi kali ikipigwa mfululizo, huku kelele za wamama walikuwa pembeni mwa barabara wakipiga kelele za vilio. Macho kwa macho mbele yake akakutana na uso wa gari kubwa aina ya Scania ikikaribia kabisa kugongana na gari yake. Muda ule wa kutahamaki tu ulitosha kukata kona kuikwepa gari ile, lakini alichelewa. Uso kwa uso akakutana na Scania kubwa ambalo alivaa kwa mbele. Puh! Ndiyo sauti iliyofuata, huku mlipuko ukifuatia. Gari lake likabilingika vibaya sana na kupinduka mara tatu kabla mlipuko mkubwa uliotokea. Mr. Jackson akapata ajali na pale pale akapoteza maisha, akaungulia huko huko ndani ya gari na kila kitu alichokuwa nacho kikateketea pia, na huo ukawa mwisho wa Mr. Jackson.
Mkewe baada ya mazishi alifuatilia akaunti ya mume wake benki na kuambiwa ilikuwa na shilingi 100,000 tu, kwani mumewe alikwisha chukua milioni 60 yote mapema kabla kifo chake. Mke wake akawaza sana, kisha akaamua kuuza nyumba yao na kuwachukua watoto wake, na hapo akarudi nyumbani kwao kuendelea na maisha yake mengine. Na huu ni mwisho wa simulizi hii fupi inayokwenda kwa jina la Barua ya Kifo. Simulizi hii imetungwa na kuandikwa nami Robbyson Simulizi Tanzania, na unaweza kunipata kupitia nambari 0755090082. Imani yangu umejifunza kitu kuhusu madhara ya tamaa za wanawake, zinaweza kusababisha hata kifo. Asante sana. Ingia katika YouTube channel yetu inayoitwa Simulizi Arena, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi nyingi sana kutoka kwa waandishi mbalimbali. Langu jina ni Robbyson Simulizi Tanzania. Asante sana.